Je, watu kama wale hawako humu ndani? Anaishiki migulu mbili, mgulu mwingine mimi msabato, nyingine mimi mwingine mimi msabato, nyingine mgulu yeye mwizi, mwingine Mkristo, nyingine yeye mkorofi, nyingine ya tabia yake hii imekuwa tabia ya wengi. Tokeni katika hiyo mazingira. Alipokutana na Yesu alikuwa na tabia moja na ilibadilisha tabia zote kubwa. Alipokutana na Yesu, tusome shairi la 2:8 na 2:9 linasema nini? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Amina. Alikuwa mkorofi, alikuwa mzinzi, na sasa amekuwa mhubiri. Ameumbwa upya. Alipoonja kwa maji ya uzima, akaumbwa upya, akatoka akaenda kuambia wamama, akasema, mkuye muone yule ambaye amenielezea mambo yangu yote. Akaenda ambia wa baba, nimempata mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Akaambia vijana, wasichana, watoto, mkuye mfanye nini? Muone. Na wote wakaja wakamwona. Alipoonja kwa chemchemi ya uzima, akasema uzima huu isiwe kwangu mimi pekee. Tabia ya uchoyo akatoka ndani, akapeleka habari njema. Aliposikia Yesu, kumjua Yesu ni nani, akasema namna mimi nimekujua, inabidi na wote wanaonizunguka wakujue wewe. Akaondoka kwa kwenda kuwaambia. Mara ngapi unaondoka ili waambie wanaokuzunguka? Mnaweza kutoa jibu mnaposema basi shughuli zetu, shughuli zilianjaka na utazimalizaka, lakini ukijua ni nani anayenena nawe utasimama tayari na kutenda kazi yake. Amina. Ukijua ni nani anayekuambia utoe zaka na sadaka, utatoa bila kuuliza. Ukijua ni nani anayekuambia umpende jirani yako, uombee adui yako, utafanya mafungu na kuwaombea wanaokuzunguka. Je, unamjua Yesu? Mbona imeonekana kuna mambo mengine inaomba kuwe somo la ajabu, inaomba kutafutwe mashairi makubwa ili upate kubadilika. Tokeni katika mazingira ile. Kanisa hili lingelikuwa kanisa la watu ambao wameumbwa upya. Kwaya zetu zingelikuwa kwaya za watu ambao wameumbwa upya. Wamama zetu wangelikuwa wamama ambao wameumbwa upya. Nyumba zetu, ndoa zetu zingelikuwa ndoa za watu ambao wameumbwa upya, kwa sababu humu ndani tunakutana na Yesu. Lakini cha kushangaza, kuna wakati unakuta tabia ya wale walevi tabia ya wadani ya walevi inaweza kuwa bora kuliko tabia ya wanaokuwa wapi? Kanisani. Ni wewe, ni nani? Tazama anayekuwa pembeni yako, muulize, je, jirani o jirani, ni wewe au ni nani? Tabia yetu Wakristo wapendwa, kwa sababu tumekutana na Yesu, ionyeshe kwamba kwa kweli tumeokolewa. Tuwe tayari kufanya kazi yake ya mahubiri, tuwe tayari kumfanyizia kazi bila kusukumu, na mibaraka tutaipata. Mungu atubariki kwa jina la Yesu.